Tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa. Leo bwana, niko na wasifu wa mtumishi wa Mungu Matumaini. Hapo utaweza kumjua vyema yeye ni nani, anatokea wapi, lakini pia nini ambacho anafanya wakati huu. Lakini pia bila kusahau uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Lengo ni kukuhabarisha, lakini kujifunza mambo mengi sana yanayohusu watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini pia naamini wewe utapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo cha kufanya hapo, muite na mwenzako, mwenzake naye muite na mwenzake, pamoja tukae tusikilize nini ambacho kipo katika kipindi chetu hiki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Nimesha karibia.
Nimefurahi sana kuonana na wewe siku ya leo.
Hata mimi pia.
Karibu sana, yani karibu sana, lakini pia tabasamu lako linanipa matumaini kwamba leo kuna vitu vizuri sana ambavyo umetuandalia, lakini pia mtazamaji wangu ana mengi ambayo anatamani kujifunza na kusikia kutoka kwako. Lakini kabla tujaanza, ungejitambulisha majina yako kwa wale ambao hawakujui wajue vizuri Matumaini yanatokea wapi, lakini pia majina yake kiuhalisia, maana wengi tumezoea Matumaini, Matumaini. Karibu.
Asante, mimi ni kushukuru.
Asante.
Na kwa wengine ambao hawajanifahamu, unajua watu wanasema tu Matumaini, lakini hawajui hata majina yangu kamili ni nani.
Yeah.
Wengi hawajui. Hata mimi mwenyewe muda mwingine huwa nasahau. Mtu akiniita jina langu, yani unakuta hata sisikii wala sigeuki, kwa sababu najua yani limeshasahau. Jina langu mimi naitwa Tumaini, ndio jina ambalo nilipewa na wazee, Tumaini Martin Mwakibibi. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Hii Mwakibibi ni kule kule kwetu Mbeya.
Wale wale.
Karibu sana. Lakini hapo nyuma tulizoea bwana, tukimsikia Matumaini, Matumaini, pembeni kutakuwa na Kiwewe. Tuanze tu kwa ufupi, labda maisha yako haya ya sanaa, ulianza labda tangia mdogo? Wengine vipaji vinaibuka tu wakiwa kwenye familia zao, au ni kitu tu ambacho ulikigundua baadaye kwenye maisha?
Mimi nilikuwa na kipaji, na niseme tu kipaji changu mimi naweza nikasema nimelandishwa na baba. Baba kalandishwa na bibi.
Okay, kwa hiyo kwenye ukoo.
Mimi yes, bibi yangu mimi alikuwa msanii, ingawa alikuwa unajua wazee wa zamani, lakini the way jinsi alivyokuwa, yani unamuona kabisa, yani anavyoact, anaweza akakuaktia hapa mwenyewe ukashangaa. Alafu alikuwa anachekesha sana. Umeona? Lakini mimi tangu mdogo nilikuwa sijui kama mimi ni mchekeshaji wala ni mwigizaji.
Okay.
Lakini nilikuwa napenda sana maigizo. Hata shuleni primary nilikuwa naigiza, sekondari naigiza, kwenye mtashunta ile nilikuwa naigiza na nini.
Okay.
Kwa hiyo kipaji kilikuwepo ndani yangu, lakini pia naye mzee yeye alikuwa hajui, naye baba alikuwa ni mwalimu wa primary, lakini alikuwa hajui, yani alikuwa tuseme ni msanii, kwa sababu kila shule anapohama anapewa ualimu wa mwalimu wa sanaa, michezo na utamaduni.
Kwa sanaa. Okay.
Kila shule alikuwaga naye anaigiza sana, anacheza ngoma za asili. Kwa sasa yeye mwenyewe alikuwa hajui kama kati ya watoto wake watano, si tuko watano, ni nani ambaye atachukua kipawa chake.
Atachukua kipaji.
Lakini ndio hivyo, ashukuriwe Mungu, nikachukua mimi ambaye ndio first born. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Okay. Hongera. Sasa tukija katika kazi, tumeona kazi nyingi hapo nyuma za sanaa ulikuwa unafanya na Kiwewe, Matumaini Kiwewe, Matumaini Kiwewe. Huyu Kiwewe labda kuna mahali mmetoka kama hivyo, wewe umetokea Mbeya, kipaji kimetokea huko, au mlikutana tu katika harakati za kazi?
Kiwewe tulikutana tu katika harakati za kazi. Yeye alikuwa kwenye grupu nyingine ya Splendid na mimi nilikuwa Kaole sana group.
Okay.
Nimekaa Kaole pale kama mwaka mzima. Mwaka unaofuata ndo akaja na yeye. Alipokuja, unajua zamani makundi madogo madogo mengi alikuwa anapenda, yanatamani makundi matatu ambayo alikuwa amesimama. Kulikuwa na Kaole, kulikuwa na Mambo Hayo, kulikuwa na Kidedea.
Kwa mtu yani makundi haya madogo madogo, yani nikienda Kidedea pale, nikienda Kaole pale. Kwa hiyo naye alitoka kwenye kundi, ilikuwa kundi dogo kipindi hicho, ilikuwa ni la Doki nadhani. Doki afu akaja Splendid ya kukaa sana ndo akaingia Kaole. Kwa hiyo tulikutana pale Kaole, basi tu nyota zetu zikaendana, tukawa marafiki.
Okay.
Ehe, na tukawa tuna mazoezi ya ziada Jumamosi na Jumapili. Tulikuwa tunaendaga kwa Kevin. Yule ako Kevin Bahari Beach kule, tunafanya mazoezi wiki nzima, tunalala huko huko beach. Fanya mazoezi ya ziada, Jumatatu tunakuja tumeiva Kaole.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana kikazi, ndo hapo tukawa marafiki kuanzia hapo.
Okay, kwa hiyo tumeona watu ambao wanafanya kazi pamoja hasa wa jinsia tofauti, lakini mwisho wa siku jamii zinasema, lakini baadaye unaweza kukuta wapo kweli kwenye mahusiano. Lakini unawaambiaje watu ambao tu wanaangalia kipindi hapa, vijana pengine wapo kwenye mahusiano ya kazi, lakini jamii inapata shida kuwatambua yale mahusiano yao?
Mimi niwaambie tu kwamba sio kila wanaofanya kazi pamoja wanaweza kuwa na hisia moja. Unaweza ukafanya kazi ni ndio imetokea. Wengi tuliona Sajuki na Wastara walifanya kazi pamoja ambayo ikaonekana ni wapenzi na kweli wakaja wakaoana. Tumeona watu wengi ambao wanafanya kazi pamoja na inatokea hivyo, lakini kwetu sisi kama ingekuwa inatokea ingetokea muda mrefu. Maana nikiangalia tangu 2010, 2009 mpaka sasa hivi, hata kupita tungepitiana, lakini haijampendeza Mungu. Mimi sina feelings naye na yeye hana chochote kile. Tungekuwa tushaoana sasa hivi hata tuna wajukuu.
Sawa kabisa. Hapo nyuma kidogo kuna movie fulani sikumbuki jina, lakini mlicheza sana ile movie, ilikuwa ni ya kanisani. Yaani mlionyesha kama washirika ambao mmepotea lakini baadaye mkarudi kanisani. Unaikumbuka hiyo?
Ilikuwa inaitwa Sekela.
Ya
Tulichezaga na John Miso.
kitu kama hiko.
Yes. Ile movie ilikuwa ni alitunga ni Jane Miso, story ilikuwa ni Jane Miso. Na tulicheza, mimi nilicheza mule kama Sekela. Ilikuwa inaitwa, sijui kama ilikuwa inaitwaje, lakini nilicheza mule ndani kama Sekela. Nilikuwa na kashfu watumishi wa Mungu, mwisho wa siku nikapata laana. Mwili mzima ukaanza kuwashwa.
Yeah.
Mpaka tena nikaenda kwa wale wale kuniombea nikapata uponyaji. Kwa hiyo ilikuwa ni movie nzuri ambayo inafundisha, inafundisha mambo mazuri, inafundisha watu kumjua Mungu na wale wabishi kwamba hata kama huamini habari za Mungu ni bora ubaki kimya kuliko huamini alafu unatukana watumishi wa Mungu.
Sana.
Huamini alafu unadhihaki neno la Mungu. Mbaya sana.
Kabisa.
Mbaya sana.
Labda wakati ule ulikuwa una ndoto pengine labda za kuja kuokoka baadaye?
Mimi niseme tu mimi nimekulia katika maadili ya dini. Lakini dini zile zilikuwa ukiokoka sawa, usipookoka pia sawa. Unaweza ukasali hata bila kuokoka. Lakini na zilikuwa zinaandaa mikutano, na hata makanisa mengine yanaandaa mikutano. Mimi nilikuwa mwepesi sana wa kuokoka. Wakiita kuokoka, nyosha mikono unayetaka kuokoka. Mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza na ufupi wangu ule, na kwa wa kwanza kunyosha mkono peke yangu kati ya watu, umati wa watu. Pita mbele nasonga bila hata aibu.
Okay.
Nikiongozwa sala ya toba, mkutano kisha na mimi ulokole umeisha. Yalikuwa ndio maisha yangu. Yaani kila mkutano lazima niokoke. Nilikuwa siwezi kutoka bila kuokoka.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni namna ambayo Mungu alikuwa ananitafuta, lakini sasa ananipataje? Sasa unajua Mungu anapomtaka mtu wake amtumikie ana uwezo wa kufanya chochote.
Yeah.
Akatumia hata ngumi na mateke ili mradi uokoke. Kwa hiyo niseme tu Mungu mimi alinipiga ngumi kama ni mateke. Nikiwa Msumbiji nilipatwa na maradhi.
Okay.
Maradhi ambayo yalikuwa hayajulikani. Unapima, tulienda mpaka hospitali za Maputo kule mji mkuu wa Msumbiji. Lakini hakukuwa kunaonekana kitu chochote, lakini nilivimba tumbo, nilivimba miguu, yani kuanzia kiunoni paralyze mpaka chini. Nikamwambia Mungu, kama ikiwezekana mimi kufa basi naomba nikafie nyumbani. Lakini kama itakupendeza kunipa nafasi nyingine tena ya kuishi. Nikiwa kwenye maombi, niko tu kitandani, nimekata tamaa. Kama itakupendeza kunipa nafasi nyingine basi nitakutumikia.
Sijui ni namna gani nitakutumikia, lakini nitakutumikia.
Okay.
Mungu ni mwaminifu, ukiweka agano naye anafanya.
Kabisa.
Kwa hiyo nilivyovushwa kuja Msumbiji, kweli niliokoka mimi nikiwa kitandani. Niongoza sala toba nikiwa kitandani.
Kwa hiyo hii kuokoka rasmi ambayo mpaka watu wanatambua sasa kwamba Matumaini sio tu msanii, lakini pia ni msanii ambaye ameokoka na anamjua Mungu. Hii ilikuja baada ya kupatwa na hali ya ugonjwa.
Yes. Yaani kuokoka nilikuwa naokoka kama nilivyokuambia, lakini kuokoka kwa kusimama na kumaanisha niliokokea kitandani.
Na kumaanisha. Okay.
Kwa sababu niliona baada nilipofika tu watu walikuwa wananiombea sana. Walikuwa wananiombea mara walichukua vipimo na nini, haijulikani ni nini. Lakini baada ya watumishi kuanza kuniombea, baada ya kuambia, wanakuja, hey, shida ni nini? Wanaambia yani hata hatujui, tunahitaji tu maombi yenu.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wamehamasika, wanaomba. Watumishi walikuwa wanakuja, unakuta asubuhi wamekuja wanne, mchana wapo, usiku wapo. Sasa baada ya wiki kuna mtumishi mmoja akaniuliza, tunakuombea lakini je, umeokoka? Nikamwambia nilishaokokaga nikaacha, nikaokoka nikaacha. Unataka kusimama na Mungu? Nikasema yes. Kwa hiyo akaniongoza sala ya toba nikiwa kitandani. Baada ya pale sasa, yani mimi niseme ni muujiza.
Okay.
Maana ni kipindi kile unajua nilikuwa naumwa kipindi wasanii wanakufa kufa sana. Mnyororo, marehemu Kanumba, marehemu Sajuki, marehemu sijui nani Emmanuel yule, akaja marehemu Sharobaro, na mimi mwaka unaofuata nikaanza kuugua mimi. Kwa maana yake mimi nilikuwa nafuata kwa Sharobaro. Sasa nikasema Mungu, kama wao wanapitia mlango huu, acha mimi nitobolee uwani. Kwa hiyo nilivyookoka pale, kweli dawa walizokuwa wananipa zikaanza kufanya kazi, nikaanza kuona reaction, tumbo linaanza kurudi.
Mabadiliko.
Walivyochukua vipimo tena kwa mara nyingine baada ya wiki, ikagundulika na figo imefeli. Umeona? Hiyo nikamshukuru Mungu kwamba kimeonekana kilichokuwa kinanitesa. Kuanzia hapo sasa wakanipa dawa za miezi 6. Dawa hizi utatumia miezi 3, tukiona zinafanya kazi basi tutakuongeza dozi nyingine ya miezi 3 mingine. Ikishindikana miezi 3 hizi dawa zimeshindwa, itabidi uende India.
Okay.
Babangu nakumbuka alifunga siku 7 kafu. Yuko ndani kajifungia anamlilia Mungu. Kwa baada ya muda, ndani ya wiki 2 tu nikaanza kukaa vizuri, nikaanza kutembea, miguu ikaanza kupata, natembea kama mtoto anajifunza kutembea. Basi Mungu akanisaidia, nikaanza kutembea, nikaanza kufanya vitu ambavyo nilikuwa siwezi kufanya. Basi nikawa nimepona ndani ya miezi 3 mzima, nikarudi nyumbani.
Tofauti na kupona ugonjwa wako, nini ambacho kingine ambacho watu hawakijui ambacho ulikipata baada ya kumpokea Mungu?
Kipaji cha kuimba. Kwa sababu nilimwambia Mungu nitakutumikia, lakini niliropoka tu, sikujua nini ambacho nitamtumikia kwa njia gani.
Okay.
Lakini baada ya kuokoka, nilipoanza kujifunza neno la Mungu, sasa kukaa na Mungu, ndio neno nilikuwa najifunza, lakini jinsi ya kukaa ndani ya utakatifu, ndipo nilipoanza kuona kule kwingine nilikuwa naimba kwaya. Mimi ni mzuri sana wa sauti ya pili, nilikuwa naimba, lakini sikuwahi kufikiriaga naweza nikaja kuimba peke yangu kama mwimbaji binafsi. Lakini Roho Mtakatifu anaanza kunifungulia vipaji, ananifungulia kuimba. Sasa ni sio mtunzi, kwa sasa natungaje? Nikawa naingia kwenye maombi masaa 3, masaa 24, muda mwingine masaa 12, namulilia Mungu, naomba anipe wimbo wa kumwimbia Mungu. Basi unakuta tu siku nikimaliza kufunga muda wa jioni, unakuta melody inakuja na rekodi kwenye simu. Basi unakuta ananipa mafunuo, mistari ya Biblia naipachikia tayari naimba. Kwa hiyo imeenda vile mpaka nikawa na albamu ya audio. Lakini kipawa kingine wakati naendelea kukaa na Mungu, nikajikuta nimekuwa kumbe ni MC. Nikapata kipawa pia cha MC, lakini pia cha utangazaji, sijasomea ila ni mtangazaji wa radio fulani hapa. Kwa hiyo Mungu ameendelea kunipa vipawa, ameendelea kunipa vipawa.
Hongera.
Kwa hiyo nimejikuta niko hivyo.
Na kitu gani ambacho unaweza kumwambia msanii ambaye hajaokoka na haumwi? Pengine wewe tunaona kuna njia ambayo Mungu aliitumia pengine ya ugonjwa, lakini unamwambia nini msanii ambaye hana maradhi lakini pia hajampokea Mungu?
Mimi nasema tu, Biblia inasema wakati wa kuokoka ni sasa, sio baadaye wakati umeumwa umekongoroka. Mungu anataka kijana mwenye nguvu amtumikie.
Okay.
Ukiwa na afya hivyo hivyo ulivyo, na umri wako na nguvu zako. Unapomwimbia Mungu, unapomchezea Mungu, unapomtumikia Mungu kwa namna yoyote, hata kwa kutoa, maana unafanya kazi kwa nguvu, unamtolea Mungu sadaka zako za kupeleka injili, watu huko wanaokoka. Ndivyo Mungu anavyotaka umtumikie wakati ukiwa mzima na ukiwa na nguvu. Usisubiri anipate aliyonipata mimi ndio ukae umtumikie Mungu. Wakati wa kuokoka ni sasa. Vijana tuokoke. Sasa hivi dunia imeharibika. Dunia imebadilika mno, utandawazi umekuwa mkubwa, dunia imeharibika, ndoa za jinsia moja imekuwa kama fashion, yani hivyo. Kwa hiyo ili tuweze kuongezeka vijana, unajua shetani anatafuta vijana, mzee hana shida naye, umri wako umeshaenda. Vijana ndo tunaotafuta. Lakini sisi tukikaa katika maisha ya utakatifu, tukimtumikia Mungu, hakutakuwa na ujambazi, si panyabuku, si panyarodi, hawatakuwepo. Maanake tutatii sheria bila shuruti.
Yeah.
Hakutakuwa na mambo ya jinsi, ndoa za jinsia moja, si ushoga, si udini. Tutakaa katika muundo na mwenendo wa utakatifu ambao Mungu anataka sisi tuwe. Kwa hiyo ni washauri tu jamani, tumjue Yesu, tumtumikie Mungu, tuokoke, tuache njia zetu mbaya, ya kale yapite, tuwe na mambo mapya katika maisha yetu.
Amina.
Yes.
Nafikiri ujumbe umefika, hata mtazamaji anayetuangalia anakuwa anaendelea kupata kitu, haijalishi ameokoka au hajaokoka, naamini pia mtazamaji wangu bado unapata kitu. Lakini pia hapo turudi nyuma kidogo. Wakati unaanza sasa mambo ya huduma ya kuingia kanisani, na huko nyuma ulikuwa mchekeshaji unafanya vitu vingi, jamii ile sasa ya upande huu wa Mungu haikuwa shida sana kukuamini, maana ulianza sasa kuimba, kusimama madhabahuni na vitu kama hivyo?
Jamii kukuamini inakuwa ni ngumu. Kwanza mimi by professional nisomeaga nursing. Lakini pia cha kwanza jamii ikaanza kuto kuniamini kwenye kazi. Ilibidi nipumzike kazi niendelee na sanaa. Sababu mtu akija pale anaumwa, unaambiwa zamu yako kwenda kumchoma sindano, akikuangalia mchekeshaji huyu ataenda kunitungia story. Nimupe kabisa mawili yangu ayadungusie sindano hapa, inakuwa ni kipenge. Kwa hiyo unakuta anakuangalia anakushusha. Wewe si ni fulani wewe? Ni mimi mwenyewe fulani mama, kaa vizuri basi nikutunjunike hiyo sindano. Utasikia Anakaa ananiangalia, anasema mama, naomba uniitie dokta mwingine, nesi. Samani mwingine naomba. Kwa hiyo unakuta yani hiyo tu jamii inaanza kukukwepa, inaanza kuto kuniamini. Sasa nilivyoona nikaona isiwe tabu. Ibidi nikae pembeni niache nifuate kimoja.
Okay.
Sasa napo nilipokuja kuokoka sasa, yani katika vitu ambavyo watu hawaniamini, ndio mtu anakuambia unaokoka. Na sasa hivi nikiwa naimba nacheza viduku. Maana mimi nawaambia kabisa jamani, mimi Mungu nilipoweka naye agano, ukiniponya nitakutumikia.
I say?
Sasa kwa sababu nilipoza kuanzia kiunoni kushuka chini, sasa Mungu ameniponya.
Yeah.
Ukiona hivyo ndo unaweza kucheza. Ukiona kiuno kinatingishika hayakuhusu, maana ni agano langu mimi na Mungu.
Ndio vile
Ehe, kwa hiyo nashughulisha vile viungo ambavyo vilipoza ili viweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
kabisa.
Kwa hiyo ukiona kwa hiyo nachezaga kweli viduku, sababu mtu akikaa ananizumu. Mwingine unakuta Bwana Yesu asifiwe, hata aitikia anaanza hivi, kweli ameokoka kweli huyu? Kavana kibwebwe anataka kutukatia viuno. Ameokoka kweli huyu msanii, mbona kama amekaa kisanii sanii? Yaani wasanii watu waaminikagi kiufupi kwenye jamii, kama kweli tumeokoka na tunamtumikia Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye ndo aliyetoa kipawa.
Amina.
Kupitia kipawa hiki mimi naendaga kwenye mikutano mikubwa ya Injili. Kupitia hivi hivi uchekeshaji wangu. Nikisema jamani na Matumaini nitakuwepo, nitaimba. Watu wanajaa muona Matumaini. Wakishafika pale wanapata neno, wanafunguliwa wenye matatizo, wengine wanaokoka. Kwa mimi bado hata mtu aniamini asiniamini, mimi bado namtumikia Mungu na bado naendelea kupata baraka.
Yeah. Hongera, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Lakini wewe ni sababu ya Kiwewe pia kwenda kwa Mungu au yeye pia aliokoka kwa njia nyingine?
Niseme naweza nikasema ni sababu, lakini niseme tu neema ya Mungu ilimfikia, kwa sababu nilianza kuongea, Mungu alinipa, nilivyokaa kwenye wokovu vizuri, Mungu alinipa watu wawili wasanii wenzangu ambaye ni Kiwewe na Marehemu Kinyambe. Tukiwa kambini au tukiwa kazini, kabla ya kazi, yani nilikuwa naomba, yani natafuta hata dakika ngapi naongea nao, hasa Kiwewe, kwa sababu Kiwewe ndio nilikuwa niko karibu sana naye. Hata katika maisha tu ya kawaida naweza nika bwana Barunya, naomba nisindikize sehemu, nipe company, maana ile tunaogopa ule usumbufu. Ukiwa peke yako, wewe Kiwewe yuko wapi?
Kiwewe peke yake, Matumaini yuko wapi? Kwa hiyo yani tunapendaga huwa kusindikizana, tusiulizwe ulizwe maswali. Oye mwanangu uko free, nisindikize sehemu. Na yeye Matumaini uko free, nisindikize sehemu. Vile kwa nilikuwa napataga dakika 3, dakika 4 kumconvince ama kumshuhudia. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda. Unaona kama mimi nilivyoumwa kwa sababu ya Mungu ameniokoa, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo na wewe okoka, umtumikie Mungu, fanye mambo 1 2 3. Alikuwa ananisikiliza lakini ananisikiliza wote, Kinyambe naye ananisikiliza hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, Kinyambe alikufa. Sasa sijajua kama mara mwisho yeye, maana yeye alikuwa anaishi Mbeya.
Alikufa kabla ya kuokoka.
Sasa kama aliongozwa sala ya toba kabla hajafa sijajua bado. Lakini Kiwewe nashukuru, najivunia kwamba neema ikamkuta akaokoka. Kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Unapoambiwa okoka okoka hivi, neno linasoma haliendi bure.
Kabisa.
Lakini neema imefika, basi amemjua naye Mungu, kwa anamtumikia Mungu.
Na ni kitu gani labda cha kipekee ambacho umekosa nafasi ya kukifanya muda mrefu sana ambacho unatamani kukifanya? Pengine watu hawakijui, wanajua tu sasa hivi umeokoka, unafanya shughuli mbalimbali, lakini hawajui kitu ambacho unatamani kukifanya.
Nilikuwa nimekaa pembeni muda mrefu kuigiza, lakini ashukuriwe Mungu nimerudi.
Okay.
Nimerudi. Nilikaa muda mrefu, watu malawama, maana unajua sasa hivi nimekuwa mtangazaji, kwa hiyo unakuta huku nabanwa, huku muimbaji, kumtumikia Mungu nabanwa, kwa hiyo nilikuwa sipati nafasi ya kufanya kazi zangu za sanaa. Lakini lawama, watu jamani, Matumaini hatukuoni, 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 hatukuoni. Nikasema okay, nilikuwa nashindwa kujibalance, lakini sasa hivi nishaona, nimeshatenga muda wa kufanya kazi zangu, kuimba na kutangaza. Kwa hiyo nishapanga muda na nini na nini, schedule zangu zimekaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu watu, ni kipawa ambacho mimi nakipenda. Unajua unapofanya kazi unayoipenda alafu inakuingizia hela, alafu una enjoy, yani ni kitu ambacho unakuwa unajisikia vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimerudi, ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukifanya, nirudi kuigiza, nirudi kuigiza, lakini nimesharudi na nimeshaanza kazi zangu zinaendelea kuruka YouTube, ila zile za kusambaza zile tushatokaga, maana sasa hivi sanaa iko kiganjani.
Sana.
Kwa sasa hivi tunaweka kazi zetu mitandaoni, Facebook, ukiingia kule utazikuta. Baadaye nikipewa nafasi nitataja hata mitandao yangu ya kijamii.
Nafasi utapata. Okay, sasa tukiangalia wakati ambapo unafanya kazi na Kiwewe, umefanya kazi nyingi sana. Wakati ule umefanya kazi nyingi, lakini pia jina lilikuwa kubwa wakati ule. Unafikiri ni vitu gani ambavyo mlivikosa kwenye sanaa ambavyo sasa hivi vipo na unatamani kuvirekebisha au kufanya kwa ukubwa zaidi?
Tulikosa hela. Maokoto. Kwa sababu unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya sanaa ujulikane, uanze kwenda kwenye show mikoani. Lakini show za mikoani tunapewa 300,000, 200,000, hata kujenga kwenyewe ilikuwa kipengele.
Lakini pia katika kazi ambazo unafanya, umesema pia unaimba. Ni namna gani ambavyo mwenyewe labda unajishughulisha kuandaa nyimbo zako, lakini pia tofauti na kuandaa nyimbo, huku kwenye gospel pia unakutana na watu wengine ambao ni waimbaji wa muda mrefu, ushirikiano upoje na mapokezi?
Ushirikiano ni mzuri na walivyonipokea mimi walinipokea. By the way, mimi Masanja ndo aliyenivuta sana nisimame, sababu nilikuwa nimeokoka, lakini sehemu ambapo nilikuwa nimeokokea hawakunishika mkono, yani ile kunivuta kukaa na mimi.
Okay.
Unajua mtu anapokuwa mtoto mchanga, yani kama anakunywa maziwa hivyo. Lakini Masanja alivyoniona, kumbe dada umeokoka, njoo bwana kanisani kwetu, njoo bwana. Njoo mito ya baraka pale, waimbaji wote wako, vipawa vyote vya waimbaji wako kule. Umeona wasanii wote tuko pale. Na kweli ile kanisa Mungu amemjalia yule askofu ana neema ya kulea vipawa.
Amina. Basi wakati huu pia nikupe nafasi ambayo uliomba. Huu ni wakati ambao unaweza kuambia sasa watazamaji unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii, maana huko ndo soko lilipo sasa.
Mno mno mno. Kwa kweli, kweli simu ina sasa hivi kiganjani jamani.
Karibu.
Sasa hivi wasanii tupo kiganjani, kwa hiyo na mimi niko kwenye mitandao ya kijamii, ingawa nilichelewa chelewa kwenye analogi, lakini Mungu ni mwema, sijachelewa sana. Na akaunti zangu Facebook, akaunti ya kawaida andika Kisusio Bosi, Utanipata pale, ni follow na mimi nitakufollow. Andika tu Kisusio utanipata. Lakini page yangu ya Facebook Matumaini, utaacha nafasi unaweka bosi namba 5. Lakini pia Instagram nimo, andika Matumaini_official TZ, ni follow na mimi nitakufollow. Lakini pia YouTube kwenye ndo nimeweka na nyimbo yangu kule ya audio iko Dolidoli Samuela pale, andika Matumaini Comedy DY mwisho. Ni nani
Subscribe.
supply eh?
Subscribe.
Hujanifundisha Kiingereza. Bonyeza hapo maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe. Slab slab sijui hivyo hivyo mtajuaga humo humo mbele ya safari. Yabonyeze ngua, utaona kikengele pembeni kinatingishika hivi. Kibonyeze ngua, manake kila nikiposti kitu, kila unayetaka kucheka kuna kuongeza maisha. Stress sasa hivi zimekuwa maisha magumu. Ingia humo ili uwe unapata unapunguza stress mbalimbali. Ili niwe kila nikiposti unakipata kichekesho. Bonyeza hayo maandishi mekundu ya subscribe.
Mtazamaji wa Star TV, Mungu akubariki sana, lakini mtumishi wa Mungu Matumaini, Mungu akubariki sana.
Kaa nayo.
Naamini pia umeenjoy na umebarikiwa kama nilivyobarikiwa mimi. Usichoke kumfuatilia mtumishi wa Mungu na pia muende mkasubscribe, lakini pia usichoke kufuatilia kipindi chetu.
Nashukuru.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mungu awabariki sana familia zote ambazo mnaendelea kutufuatilia, lakini familia yetu kubwa sana ya Mabibo Hostel ambao mnatufuatilia mapema kabisa saa 1 kamili. Mungu awabariki sana. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili